Thank you, Carol. Let's head over to Kilifi now, where a wave of student unrest and arson has been reignited across secondary schools in that county. The new surge has struck 7 schools, 4 of which have already been closed indefinitely. Investigators are now looking into the possibility of outsiders helping learners carry out the arson.
Lusangani Secondary School, just minutes after 6 a.m. Flames will light up this dormitory that houses about 200 students. Everyone will vacate the hostel and scamper for safety. It was not easy to contain the inferno that lasted several hours, and when the flames died down, the destruction was immense. Mattresses, boxes and other student valuables all burnt to ashes.
Basi ilipofika saa 12 watchman akawa ametoka kuzima mataa, na huku nyuma akasikia sauti na watoto waliokuwa waki serve breakfast wakaona moto, na walipopiga kelele wakaja, na watchman alipokuja pia naye ikawa domu imeshika moto, na moto ukawa umeshika kwa kasi, domu yote imepata moto.
This wasn't a Lusangani preserve, but it spread across 6 other schools in Kilifi County. Vitegeni Baptist Mix in Ganze, Chasimba Secondary in Chonyi, Chumani Mixed, Jisoni, Malindi High, and Jaribuni Mix have all suffered this fate. Lusangani Principal Simon Beja attributes the unrest to the district mock examination fever across the institutions.
Tumeendelea vizuri kwa sababu hata walitoka half term wiki iliyopita, na hivi walikuwa wameanza mtihani wao wa mock, wa district mock, Jumatatu juzi, jana ikawa siku ya pili. Kwa hivyo hatujafahamu hasa ni nini, lakini kwa sababu tunaona ni shule nyingi zimeanza kupata shida hii, tunaona huenda ikawa inahusiana na wanafunzi kutotaka kufanya huo mtihani wa mock.
School authorities and police suspect some students could have coordinated the wave of arson through cell phones in league with outsiders. However, no one has been reported hurt during the fire incidents.
Hivi sasa tayari tuna changamoto kwa sababu wanafunzi 200 ikiwa hawana mahali pa kulala, itabidi na ule mtafaruku ambao uko, tumezungumza na watu wa elimu na wameona afadhali tuanze kuwatoa kwa muda ili waende wakatue kidogo, kisha baadaye tuwaite, nasi tutakuwa tumejipanga jinsi ya kuwa accommodate.
KTN has learned that 3 female students have been arrested for the burning at one of the schools. This as investigation gets underway. Meanwhile, 4 schools have been closed indefinitely as police try to unravel the mystery. Francis Ontomwa, KTN News, Kilifi.